Mcha Mungu ana uwezo wa kuyeyuka, mchawi ana uwezo wa kuyeyuka. Wewe kama una elimu, wote wamepotea hapa, utasemaje? Jamani, twendeni kabulini kufukua. Kwenda kabulini hakuna chochote, hakuna chochote,
Mtoto alivyorudi sasa hali yake ilikuwaje?
yupo kawaida kabisa. Qur'ani ku full package Januari. Hicho kitabu ukikishika nywele zinasimama kama vile zimechomekwa, alafu unanyong'onyea
Kukishika tu.
kukishika.
Hapo hujasoma hata jambo lolote lilopo ndani.
Ukikishika kile kitabu kifua kinabana, unashindwa kuhema. Uzito uliopo katika kile. Kwa nini watu wasiseme huu ni ushirikina?
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mada tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kutoa elimu pamoja na kujua mambo ambayo yanahusiana na elimu dunia. Leo nataka ni msurprise, hajanizoea kuja na hii topic, lakini nimeona isiwe kesi bwana, tuje tuzungumze, tujue ukweli ambao umejificha, alafu tuone mambo yatakuwaje. Kabla sijafungua hiyo topic ni ya namna gani, ngoja kwanza nimsalimie ndugu yangu.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana, vipi hali?
Khairi kabisa.
Unaanza kunitisha huko kusurpriseana huko.
Hamna, kwa sababu lengo ni kutoa elimu na watu wafahamu mambo ambayo yapo duniani na jinsi ambavyo yanaenda.
Ndio. Naam. Ndio, tayeb. Anakwenda sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuchanganye.
Tuguse kila engo.
Tuguse kila engo ili kuhakikisha lengo linatimia na watu wanapata kile ambacho wanastahili.
Okay. Naam.
Vipi lakini?
Namshukuru Mungu.
Naam, naam.
Tuko salama.
Naona ndevu zimekaa sehemu yake sasa.
Zinanawiri vizuri eh? Pia ndevu zina mbolea. Kuna mbolea ambayo inamfanya mtu ndevu zake zinawirike. Mbolea ni vidole vya mwanamke. Yaani ukitaka ndevu zako zinawirike ziwe katika standard kubwa sana, basi lazima zishikweshikwe sana, lakini na yule wa halali.
Ane. Sio michepuko.
Hapana.
Kwa yule walani ndio safi zaidi.
Hii inakuwa vizuri sana ile. Ile ni mbolea ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na moja ya siri kubwa ambayo watu wengi hawaijui katika ndevu, ndevu inaleta comfortability kubwa sana kwa mwanaume.
Okay.
Unakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya chochote mbele ya halaiki ya watu.
Sema kweli, yani uso mzima una mustachi ule. Kidogo kuna namna inapunguza hivi.
Katika shuruti za kisultani lazima mtu awe na ndevu. Unajua Januari, nikwambie kitu kimoja, hawa wanawake tunawachukulia rahisi sana, lakini hakuna muhimili mkubwa katika hii dunia kama mwanamke. Januari, ukitaka utulivu wa kila kitu upo kwa mwanamke.
Okay.
Nakwambia, yani ukitaka utulivu wa chochote upo kwa mwanamke.
Sasa wanawake tena ndo wanatuchanganya sisi ujue.
Ukitaka utulivu wa akili upo kwenye kiuno.
Sema hapo ni swala la kuoa sasa, maana vijana wa D2 hapa utulivu wa kiuno hapo.
Yaani ukitaka utulivu wa kila kitu upo kwa mwanamke, na lazima uoe awe ni mkeo.
Okay.
Angalia hata kama una stress kiasi gani, lakini akipita utageuka utamwangalia. Unaangalia nini sasa? Kwa hivyo kijana yoyote anaitaka kukamilika katika wanaume wake, ni muhimu sana kwanza aoe.
Okay.
Lazima uoe ili tukuamini. Lazima uoe ili tukuheshimu. Wanawake ni starehe, lakini pia wanawake ni changamoto. Wanawake ni starehe, lakini pia wanawake ni changamoto.
Lakini pia ni changamoto.
Sasa zile changamoto zao ndo zinazokukomaza wewe.
Uonekane sasa hapa.
Uko sawa sawa, na ndizo hizo zinazokufanya ukija huku duniani tukuone ni mtu wa maana.
Okay.
Yes, kwa sababu ukiweza kucontrol hisia zile ambazo umetoka nazo nyumbani zisionekanike mbele za watu, ni uwezo mkubwa sana huo wa wanaume. Yes, wewe jiangalie tu, unaweza watu wengi sana, mtu anaamka anatoka nyumbani kwake, lakini kwa yale ambayo yanaendelea baina yake na mke wake yanaathiri kazi zake.
Tunasema we bado hujakamilika.
Lazima
Lazima uweze kucontrol ya nyumbani ni ya nyumbani tu, hata kama ya kuyumbishe vipi, lakini ukija kwetu endelea kucheka kama hivyo.
Basi tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kama hivi unavyoniona hapa, hujui jana nimepigwa mie, nimelala nje, lakini niko sawa.
Basi ndugu zangu pia wale ambao bado hatujakamilisha, tujitahidi.
Allahu samad. Naam. Mjitahidi sana.
Inshallah mwaka huu hapa, na kama pia yupo hapo tunaweza tukajua namna. Sasa ndugu yangu, leo niko na jambo lingine, lakini ni kama surprise.
Subhanallah. Tayeb. Naam.
Lakini imenibidi niulize na nijue kipi ambacho kipo ndani yake.
Naam.
Tumeanza kufanya haya madarasa mwaka jana. Kuna watu wameyapokea katika namna tofauti. Sasa hao waliopokea katika namna hii na namna hii wote wapo sahihi. Itategemea tuna wao jinsi ambavyo wanaona, lakini kuna comment nyingi pia na kutana nazo, baadhi ya vitu tukiviongelea na nini vinaonekana kama ni shirki. Lakini nikasema mbona kuna wengine wanasifia. Lakini pia ukiachana na hiyo, nishachunguza na kuona kwa namna tofauti kwamba Waislamu kwa namna kubwa sana huwa wanahusishwa na masuala ya kishirikina. Unaona mtu anazungumzia hichi, anazungumzia bwana huo ni uchawi tu ambao umejificha na nini sijui nini hapo, sio dini na nini. Kwa hiyo sasa leo nataka tuzungumze uhusiano ambao upo kati ya Waislamu pamoja na ushirikina au Qur'an, kwa sababu unapozungumzia Waislamu lazima waamini kwenye Qur'an. Sasa kuna ushirikiano gani mpaka watu wengi au Waislamu wengi waonekane wanajihusisha na mambo ya kishirikina? Kuna kitu gani katikati hapo? Karibu sana.
Sawa, alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha leo pia kuweza kukutana tena.
Naam, naam.
Hakikatan si ujanja wetu, si uwezo wetu, ni rehma zake na huruma zake. Kwa pamoja tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam. Umeniuliza swali Januari.
Naam, naam.
Hili swali ni swali ambalo limebeba elimu kubwa sana. Elimu ambayo inahitajika kiukweli, inahitajika kusikika katika masikio ya watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni swali la kiimani hilo. Mimi nitalijibu kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonikadiria na kunijalia. Naam. Haya mambo tunayasikia sana na tumekuwa tukiyasikia kwa muda mrefu sana sana. Ushirikina kuhusishwa na Uislamu, majini kuhusishwa na Uislamu, ndo huko. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka katika moja ya interview ambazo tulishawahi kuzifanya, katika moja ya vipindi ambavyo tumewahi kuvifanya huko nyuma, tuliwahi kuzungumza jambo moja. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Tulishawahi kuzungumza uwezo wa Qur'ani, nafasi ya Qur'ani. Kinachofanya tukaonekanika hivyo kuwa ni washirikina ni uwezo mkubwa tuliokuwa nao. Hilo ni jambo la kwanza. Ukitizama kwanza katika upande wa Qur'ani, Qur'ani peke yake ni kitabu ambacho kina siri tatu. Hakuna kitabu chenye siri hizi. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Imam Ghazali. Al-Imam Ghazali ni mwanawachuoni mkubwa katika Uislamu ambaye amepata kutunga vitabu vingi na vikubwa sana vinavyohusiana na masala ya malimwengu na ulimwengu.
Nyota, lakini ilmu mbalimbali za kiroho. Na vitabu vyote hivyo taufiki yake ameipata, tunataraji kutoka katika Qur'ani, na hakika ni hiyo. Ni mwanawachuoni ambaye anaogopeka sana kutokana na mambo makubwa na mazito ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma na ambayo yapo katika historia. Hili jina kwanza sio geni katika masikio ya wengi, Al-Imam Ghazali. Na kipo kitabu kinaitwa Imam Ghazali, kinaitwa hivyo hivyo. Hiki kitabu kimekusanya vitu vingi sana Januari. Kwanza nikwambie, nataka niwachanganye watu alafu niwaweke sawa.
Okay.
Hiki kitabu cha Ghazali ni kitabu ambacho kina maajabu makubwa sana. Chenyewe tu kina maajabu makubwa sana. Ni kitabu ambacho kina maajabu makubwa sana, na ni kitabu ambacho kimetoka awamu 6 mpaka awamu 8, lakini haswa ni awamu 6. Kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu mpaka awamu ya 6. Vinatofautiana nguvu na uwezo. Sasa kitabu kama hiki ukiambiwa mambo yake lazima utasema ni ushirikina. Mimi ninacho, si sawa kusema, lakini na haki ya kusema. Mimi ninacho hicho kitabu. Ukikishika nywele zinasimama kama vile zimechomekwa. Naam.
Ngoja. Hiyo mimi ni Waarabu wa nani? Yaani je, unamaanisha nywele kusimama hivi sasa?
Zaidi ya hivyo.
Yaani hivi kabisa.
Yaani nywele zinasimama zinarefuka hivi, alafu unanyong'onyea
Kukishika tu.
kukishika.
Hapo hujasoma hata jambo lolote lilopo ndani.
Kukishika kile kitabu, kifua kinabana, unashindwa kuhema. Uzito uliopo katika kile. Kwa nini watu wasiseme huu ni ushirikina? Lazima mtu akiona, akisikia, ataona hii, huu ni ushirikina, hawa ni washirikina. Sasa nataka sasa niendelee kufafanua. Turudi nyuma kidogo. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba. Ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa Waislamu kuwa ni kimbilio letu, kwa maana ni elimu ambayo wewe Muislamu unatakiwa uwe nayo ikunufaishe na uweze kuishi vizuri hapa duniani na uandae maisha yako bora ya kesho akhera. Sasa ni elimu ambazo zinaenda kwa daraja. Kadiri unavyozidi kusoma unazidi kukua. Kadiri unavyozidi kusoma unazidi kupanda. Sasa Mwenyezi Mungu ni mkubwa Januari. Sisi tupo katika dini ya haki, katika dini ya kweli, dini ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukawa wa kawaida hata kidogo. Hilo lazima likae kichwani. Ni lazima tuwe wa tofauti. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema na Waislamu wa zama hizo, maswahaba, alikuwa akiingia Muislamu katika mji, watu wanasema kuna mtu kaingia, aeleweki huyo mtu. Kwanza anatisha kwa nuru ile, ule ukubwa ambao Mwenyezi Mungu aliwavesha Waislamu wale ambao waliushika Uislamu, ule ndo ukawafanya watu wahisi hii hali ya kawaida, huyu mtu lazima awe ni mchawi huyo. Kumbe ile ni power.
ya Mwenyezi Mungu ndio inayokufanya wewe usionekanike kuwa ni mtu wa kawaida. Utasoma visa mbalimbali. Sayyidina Umar katika moja ya visa mashuhur alipoambiwa kuna volkano imechipua katika mlima fulani, aliandika barua tu, aliandika maneno akamwambia, nenda kapeleke katika huo mlima, tia katika hicho kitundu. Basi ile barua ilienda ikatiwa katika kile kitundu, volkano haikutoka mpaka leo. Hakuna anayeweza kufanya hilo ila ana nguvu ya Mungu. Sasa kwa mtu asiye na elimu ya haya lazima atasema ni ushirikina. Januari, hakuna namna nyingine, lazima atasema ni ushirikina. Sasa hivi sisi wale walikuwa wana uwezo kwa sababu ya matendo, walikuwa wakiishi namna ambavyo Mungu anataka. Na ukiishi ambavyo Mungu anataka unakuwa na connection na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu katika mwili wako, kuanzia macho, mdomo, akili, roho, nafsi, kila kitu unakuwa na connection na Mwenyezi Mungu, connection ya nuru. Unapoingia sehemu anaonekanika Mwenyezi Mungu, lazima watu wamkumbuke Mungu. Tutashuhudia kuna mashehe wengi wamepita, ukimuona hivi tu hofu ya Mwenyezi Mungu inakutanda, unamkumbuka Mungu, unaweza ukalia kweli kweli. Kitendo cha kumuona kinachokufanya ulie na hofu ya Mungu izidi ni kitu gani? Ni ile pawa yake aliyogewa na Mwenyezi Mungu. Sasa vitu kama hivi vikionekanwa na watu ambao hawana imani ya Uislamu, lazima wataona ni vitu ambavyo ni vya kishirikina, kwa sababu pia hawajui na hawana elimu ya kutofautisha kati ya ushirikina na nguvu ya Mungu.
Hapo sasa.
Mtu ambaye anajua nguvu ya Mungu huwezi ukambabaisha. Mtu ambaye anajua ushirikina huwezi ukambabaisha. Lakini mtu ambaye hana elimu ya hivi hivyo, na hapa niweke wazi kidogo, nikisema kujua manake, kwa mfano kama mimi nina elimu ya huo ushirikina, najua uchawi na ufahamu, sio kwamba mimi ni mchawi, la, lakini najua mchawi anakuwa vipi, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. Tumezungumzia mambo mengi sana kwenye video zilizopita kuhusiana na uchawi. Sisemi fahari, sisemi fahari, sijifaharishi. Hakika, hakika, hakika. Na ujua uchawi wa majini na ufahamu, uchawi wa binadamu na ufahamu, uchawi wa miti na ufahamu, uchawi wa nyota na ufahamu, uchawi wa wanyama na ufahamu, uchawi wa moto na ufahamu, uchawi wa maji na ufahamu. Januari nafahamu, sisemi fahari. Na hapa niseme wazi, sio kwamba kusema naifahamu basi watu wakatishika kwa mimi ni mtu mzito sana, nikiingia watu waniogope. La, ni ilmu tu, alhamdulillah, ni ilmu. Kwa nilichokiona mimi, watu hawawezi kutofautisha kati ya uchawi, kati ya ushirikina na nguvu ya Mungu, kwa sababu ni vitu ambavyo havijazoeleka vyote viwili katika macho ya kawaida. Nitakutolea mfano hai. Mcha Mungu ana uwezo wa kuyeyuka, mchawi ana uwezo wa kuyeyuka. Wewe kama una elimu, wote wamepotea hapa, utasemaje?
Si mchawi huyo bwana.
Huyu shehe mwanga huyu kayeyuka bwana huyu.
Anayeyuka bwana.
Ndio maana haya mambo hayasemwi.
Kwa sababu mtavikosea vitu, mdomo utaenda pande bule, watu wamepinda midomo. Na pia niseme haya maneno kama mtu sio ya kwake hawezi kuyaelewa, lakini kama ya kwake haki atayaelewa. Na hili kwa faida, popote utakapoenda ukisikia neno kama haujalielewa usiseme sio ya kwako. Mwenye nayo akiyasikia atayaelewa,
Kwa mcha Mungu anaweza kayeyuka, mchawi anaweza kayeyuka.
anaweza akayeyuka.
Sasa utatofautishaje?
Tutofautishaje eh?
Sasa hapo ndio inachanganya watu. Kuna kitu inabidi kifanyike ili watu watofautishe.
Uchawi Januari umegawanyika. Nimetolea pa mfano kwa namna uchawi na ufahamu. Nitakugea mfano uchawi wa jini. Kuna uchawi wa binadamu na uchawi wa jini. Kuna majini wanaroga, wenyewe ni wachawi, wanaroga majini wenzao, wanawawangia majini wenzao, wanafunga riziki kwa majini wenzao, wanafunga akili kwa majini wenzao, na binadamu pia eh? Na kuna watu wachawi wanaroga binadamu wenzao, wanafunga riziki binadamu wenzao. Sasa nautolea mfano uchawi wa jini, na natolea mfano uchawi wa jini kwa sababu jini mwenyewe ana uwezo wa kuyeyuka
Kabla ya kuwa mchawi.
kabla ya kuwa mchawi, ana uwezo wa kuyeyuka.
Yaani sio kwamba yeye ni mchawi.
Ana uwezo wa kuyeyuka. Na nimetolea mfano ili kusudi ili nieleweke kwa haraka. Uchawi ni elimu. Uchawi ni elimu ambayo hata we Januari ukiwa nayo unayeyuka. Usharudi kwa nani anaitwa?
Yeah.
Ukisema hapa najua wewe una mambo mengi, una nyumba nyingi. Ukimtaja hapa hizo nyumba zote ukazivunje.
Eh.
Umeelewa? Uchawi ni elimu, shekhe.
Okay.
Uchawi mtu anajifunza. Uchawi ni kitu kilichoundwa.
Ana darasani sasa hapa ili upotee kwenye pembe inabidi ufanye hivi.
Inabidi ufanye hivi. Wewe uoni wale wa kemia, anachanganya kemiko hii, inatokea ile mlipuko fubu.
Vipi tena?
Imewezekana vipi? Mpaka kutengeneza tu iko kemiko kimoja kikakubali. Ni elimu. Na uchawi ndio hivyo hivyo. Sasa kama wewe huwezi kuitafuta hiyo elimu, kuna uchawi wa kununua.
Oh, 50,000 mwanangu andaa kabisa pakeji yake.
Unagewa walaki safi, unaondoka nao. Tutarudi hapo, kuna kama simu.
Yaani kama simu tu hivi.
Tutarudi hapo, kuna kisha kidogo nikupe. Mimi hapa karibuni kama miezi miwili, kuna nchi nilienda inaitwa Togo, iko hapa Afrika. Januari ile nchi watu wanauza uchawi kama nyanya na vitunguu sokoni, na huko sokoni kabisa,
Fungu 500, fungu 1000.
kama unavyoona ukienda Kariakoo pale vile wanavyouza mipanga, unakuta kuna uchawi wa kichwa cha mbwa, kuna uchawi wa nini, kuna uchawi wa nini, uchawi wa kila aina ya uchawi uko pale unauzwa. Togo ni nchi ambayo inasifika Afrika kwa uchawi.
Sio Nigeria.
Nigeria ni nchi yenye inayosifika kwa uganga.
Okay.
Lakini niseme Nigeria wale waongo waongo, hata uganga wenyewe uongo uongo tu.
Janja janja.
Wale wana mazingaombwe mazingaombwe Nigeria. Togo isikie Januari, Togo isikie hivyo hivyo.
Kama ni kwa Tanzania tungesema Sumbawanga.
Kwa Tanzania tungesema gambo, eh?
Maana wanasema sio Sumbawanga.
Tanzania sasa nikwambie, Tanzania sehemu ambayo inaongoza kwa uchawi. Sasa tunataja mikoa ya watu hapo tena.
Wajue tu wenyewe.
Eh? Sumbawanga ilikuwa zamani. Yani kuna elimu Januari, kuna vitu vingine ilikuwa ni yani ni hivyo hivyo elimu. Mfano kama nitakutolea mfano, Mfano kama huko Sumbawanga, sawa? Sumbawanga kule, yani watu wana elimu, yani unajua vitu vingine sio uchawi, lakini vinaonekanika uchawi, sijui kwa nini. Mfano kama elimu ya radi, kutengeneza radi, sio uchawi, sio uchawi,
Kutengeneza radi
sio uchawi.
na ikiua mtu.
Yani Januari tuliongea interview moja kwamba mtu ana risasi ana bastora, sio? Akiua kwa makusudi bila kufuata zile kanuni kafanya kosa. Au mtu ana kisu aweza akatumia katakata nyanya na pia anaweza kafanya akadhuru mtu. Radi ni elimu,
Unatengeneza ya nini?
unatengeneza radi kwa ajili yako mwenyewe, si kinga.
Kivipi?
Unaona, kwa nini unamiliki, kwa nini unacheza ngumi Januari?
Sasa ngumi si unajua hapa yani fulu fululu.
Likitokea lolote na ndio hivyo hivyo.
Radi.
Wewe cheza ngumi, mimi naunda maradi huku. Na kumja moja tu, wewe tena. Maana yangu kusema hivyo ni kwamba kuna hii mikoa machifu wazee wetu wa zamani walikuwa kila mmoja ana ngao yake, ana kitu chake, ana elimu yake anayoringanayo. Kila mmoja ana elimu yake ambayo hii mimi wewe huniwezi, na wakawa wanaheshimiana hivyo. Sawa sawa, eh? Ukienda kule Tanga kule wenyewe wana elimu yao. Mtu akikuchoma kisu hakiingii, ukipigwa bastola haingii. Kuna kitu kinaitwa muku. Ni elimu, sio uchawi.
Sasa hiyo mbona kama safi hiyo. Kwa mambo yetu ya kukimbizana kula muku.
Sasa ni elimu, sio uchawi. Lakini mbali na hivyo wana ziada na zaidi, vitu vingine wanavyo vipo. Vitu vingine vya ziada vipo.
Havina madhara makubwa.
Yaani Januari, ngoja nikwambie. Mimi ningekusukuma hivi hapa. Ningekusukuma hivi. Umepata dhambi?
Hapana. Hapana.
Ndio hivyo hivyo basi. Nataka nikupime nguvu zako Januari, una nguvu? Basi ndio hivyo hivyo nakulamba kidogo. Una nguvu? Uko sawa sawa?
Ndio mchome mtu kisu kisingie.
Kwa sababu we si binadamu Januari. Sawa? Binadamu watakiwa uwe na nguvu, uwe imara kiroho na kimwili.
Okay.
Unakuwaje una misuli tu kimwili, kiroho kule dhaifu? Niongee kwa lugha ya kimjini, sio? Ili nieleweke. Unakuwaje madhubuti kimwili, kiroho unakuwa mchumba?
Unakuwa Maimuna au Ashura?
Haitakiwi.
Okay.
Hapo unaeleweka vizuri sasa, eh?
Kama huku ni Jumanne na kule Jumanne.
Kule juu hivyo hivyo. Usiku ukija tunaonana. Itakiwa iwe hivyo. Uwezo wa mwanadamu Januari ni mkubwa. Na ndio maana kuna uchawi uliletwa kwa sababu uchawi umetoka kwa Mungu. Watu walijue. Umeletwa kuwa ni mtihani. Kwa nini Mungu atupe kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu? Hivi ni kweli Mungu atuletee kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu? Kwa sababu kinyume na huu mwili kuna nyuma ya panzia katika mwili wa mwanadamu. Hii mada ni refu sana, tukiingia huko utapotea. Lakini nyuma ya panzia mwili wa mwanadamu Januari kuna mambo. Sawa sawa. Sasa ikiwa kama Januari unalala na unaota ndoto na ukiamka unaamka, huenda ikawa ukaamka na hisia ya ile ndoto uliyoota, ujue kuwa kuna maisha unaishi baada, yani kinyume na hivi Januari kuna maisha unaishi, niseme hivyo hivi, kuonana kufanya nini, kuna maisha unaishi wewe Januari. Nakwambia una marafiki kinyume na wengine hawa ambao uko nao. Usiku ukilala una marafiki wako na wewe hujijui, na pia ni binadamu hivyo hivyo,
Umeenda kwenye harakati
mnapeana mikono yani una marafiki zako. Wewe si unaishi unapoishi, Ukilala kuna sehemu unaishi, sio hapo unapoishi.
Kivipi yani?
Ndio hivyo hivyo. Na kuna miji ipo unaenda kuishi.
Ukilala tu.
Januari, dunia kubwa hii.
Hiyo ukilala mchana, ukilala usiku sasa.
Sasa kwa muda wote utakapolala. Na ndio maana mtu aliyebobea huko anaweza akayatengeneza maisha yako kupitia huko huko, maisha yako ya duniani.
Yakawa kama haya huko tu.
Umekuja na tatizo, mtu akakaa hivi tu, wakati amekaa hivi ndo anakutibu na unapona maradhi, wala sio maskhara, unapona maradhi. Mtu amekaa hivi ndo anasafiri hivyo, huyo ndo anaondoka huyo hapo, ndo anapaa hivyo huyo,
Mdogo mdogo mwendo. Ndio safari hiyo.
ndo safari hiyo. Sijui umeelewa vizuri eh?
Okay.
Sasa ni kitu ambacho kinahitaji darasa kubwa sana tukikizungumzia. Unajua watu pia wanasemaga kuwa, napataga maswali mengi, watu wanasema Sharifu, unagusia gusia vitu hauingii ndani sana.
Unachukua hapa.
Unachukua hapa kwa sababu napenda kufanya hivyo ili ninapofanya mahojiano kama haya nijaribu kutumia fursa vizuri, kila engo niguse. Kila engo nihakikishe nimegusa ambayo najua kidogo itakugia manufaa. Turudi kule nyuma kwenye ile nchi ya Togo.
Okay.
Sawa, ile nchi mimi nilienda pale Januari. Kisa kilichonipeleka katika ile nchi, kuna bwana mmoja alikuwa ana mtoto. Alikuwa na mtoto anaumwa. Yule mtoto akafariki.
Wa kike wa kiume?
Yule mtoto alikuwa ni wa kike. Mtoto akafariki. Sasa kuna mambo yakawa yanajitokeza. Yule bwana akatafuta tafuta msaada, akatafuta tafuta, akatafuta tafuta, akakosa, akawa amekata tamaa. Lakini masiku yalipopita akaja akanipata mimi, akanitafuta mimi baada ya kuona moja katika interview zetu kubwa tulizozifanya, akanitafuta. Futa akaniambia, Sharifu, mimi nina shida. Akanielezea shida yake yote, nikamwambia bwana, kwa hiyo shida lazima niwepo eneo la tukio. Tukafanya utaratibu wa safari, nikaenda katika ile nchi. Kwenda katika ile nchi, wakati tuko tunatoka airport tunaenda nyumbani kwake, ananiambia tupo katika gari, ananiambia Sharifu, mimi nimekusikia umeongea mambo mengi sana, lakini nikuulize, hivi shehe, kweli huu uchawi unaujua? Sasa kwa nini bwana? Anasema hii nchi unaifahamu? Kaambia ndo mara ya kwanza kufika. Akaniambia sasa nataka nikwambie hii nchi shehe, uchawi watu wanauza sokoni. Yule jamani Mtanzania ameoa mwanamke wa kule. Ambia nataka nikwambie hii nchi watu uchawi wanauza,
Kama sokoni tu vile.
sio kama wanauza sokoni. Yule bwana nilimkatalia, akaniambia shehe, nakupeleka kabla tujafika nyumbani twende.
Na unakuta kabisa.
Januari, kwa macho yangu. Na nawauliza jamani, uchawi kiasi fulani, singu wanaeleza usizi zinaitwaje? Hii kiasi fulani, hii kiasi fulani.
Yaani kama unavyopita Kariakoo t-shirt mtu kakurushia. Oh, vipi?
Wamepanga hivi, mkuta amepanga huyu huku uchawi wake vinyago, huyu huku hivi, umepangwa Januari haki.
Sasa huko ukimchokoza mtu huko.
Na wenyewe wala wanaendelea na maisha yao. Yule bwana anambia Sharifu, umeona hali? Anambia yeye. Tukawa tunakwenda nyumbani kwake. Tumefika nyumbani kwake, yule bwana alikuwa anauguliwa na mtoto wake. Kamuuguza mtoto wake kwa muda mrefu. Baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua yule mtoto. Yaani akafariki.
Okay. Wakati huo unaenda alikuwa ameshafariki sasa.
Alikuwa tayari kashafariki. Yaani kisa cha kwenda mimi kule, alikuwa anauguliwa na mtoto, mtoto akafariki.
Okay.
Baada ya mtoto kufariki ndo mambo yakaanza. Japokuwa kabla mtoto wakati anaumwa kulikuwa kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea. Sasa baada ya mtoto kufariki ndo kuna mambo sasa yakawa yanatokea makubwa makubwa. Zaidi sana ilikuwa yule mtoto baada ya kufariki akawa anaonekana mule ndani, mara kapita, Mara mtu akilala usiku anamuota, wakati mwinginewe mara anajitokeza kabisa. Muda mwinginewe mko mmetoka, mkiwa mnarudi mnasikia mtu anacheza ndani, anachezea vitu vyake, yuko mara anaimba imba nyimbo, anafanya nini. Sasa vile vitu vikawa vinawachanganya, na haswa mama mtu, mtoto alikuwa anamtokea sana mama yake, alikuwa anamtokea mno mama yake. Yule mama mpaka akapata ugonjwa, akimwona yule mtoto anaanguka, na mpaka kuamka anachukua muda mrefu sana. Sasa yule bwana ile hali ikawa inamtesa sana, ikamtesa, amehangaika kweli kweli, ile hali aishi. Mimi nilipokwenda pale usiku wa kwanza nikafanya mambo yangu, siku ya pili tukaenda kwenye kaburi la yule mtoto, kuna mambo yangu pia nikaenda nikafanya pale. Kutoka pale tukarudi huko Januari, nimemaliza ile kazi, yule mtoto akarudi. Yule mtoto hakufa,
Alikuwa wapi?
yule mtoto alifichwa mule mule ndani. Japokuwa ni kisa kirefu kidogo, nimekatisha katisha kwa sababu ile nyumba ambayo walikuwa wanakaa walikuja wakahama, wakahamia katika nyumba nyingine. Baada ya kuona yale mambo yanatokea mengi, yule bwana akaona huu ni hii nyumba, mke wangu huenda labda fikra zake zimeathirika na kifo cha mwanae, kwa sababu ni mtoto mmoja huyo huyo. Yule bwana akahama katika ile nyumba akaenda katika nyumba nyingine, lakini bado kumbe kilichotokea, bibi, yani mama wa binti wa mke wa yule bwana, alikuwa hataki yule bwana amuoe binti yake, na alishamwapia kuwa wewe hautozaa na mwanangu, na kama ukizaa naye tegemea lolote kutokea.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Yule mama ndo alifanya lile tukio, yule bibi, yani mama yule binti ndo alifanya lile tukio. Uchawi aliofanya, kuna madege yale makubwa yanapatikana kanda ya ziwa huko, makubwa sana, yanakuwa marefu, yana manyoya meusi. Uchawi aliofanya lile dege, katumia uchawi wake akaliingiza huku.
Ah.
Limeingia na ukubwa wake lile dege. Sasa pale ndo umetumika uchawi. Lile dege kuingia sehemu za siri ndo kumficha yule mtoto katika ile nyumba. Umeelewa vizuri eh?
Asa?
Umeona uchawi huo bwana? Baada ya kufanya vya kuvifanya pale, yule mama akatapika madude nini, ndio lile dege linatoka. Lile dege kutoka na huku mtoto anaonekanika. Jamani, twendeni kabulini kufukua. Kwenda kabulini hakuna chochote, hakuna chochote.
Mtoto alivyorudi sasa hali yake ilikuwaje?
Yupo kawaida kabisa.
Nywele zimekuwa kubwa au vipi?
Yaani yupo kawaida kwa sababu hata alipofariki haikuchukua hata miezi mitatu minne, mauzauza yakawa yanatokea hayo mambo.
Kupauka?
Yupo kawaida, sio kukata ulimi sijui nini. Yule bibi alimficha tu mule ndani.
Msafi yaani hamna
Yaani yupo kawaida kabisa, hajakonda, hajafanya chochote. Yule mtoto ndo anasema, baba, ulikuwa unawaleta watu, mimi naona na kufuata na kuambia babangu nisaidie, unanikimbia, namwambia mama, mama ananikimbia, nashindwa kumwambia mtu yoyote. Mkiondoka mimi ndo nacheza humu ndani. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe yule mtoto yupo.
wa kike.
Hiyo kike, hiyo nchi inaitwa Togo. Nimeondoka, nimetoka hapa hata miezi miwili haijaisha tangu nitoke huko. Huo ni uchawi.
Hatari sana hiyo.
Sasa hiyo nchi wao wamebasic sana katika uchawi wa kuuza. Uchawi wao ile nchi, yani wana uchawi wanaotumia sana, wananunua kwa majini. Yani wana waganga wao, hao waganga wana mikataba na majini. Unaundwa uchawi, unaletwa, watu wanauziwa. Na jini yoyote hawezi akakudhuru kama hana uchawi wa kumdhuru binadamu. Umeona uchawi wa kibinadamu? Uchawi wa kibinadamu huwezi ukamdhuru jini, na uchawi wa kijini hauwezi ukamdhuru binadamu.
Kuna uchawi wa kibinadamu na kuna uchawi wa kijini. Sasa kwa majini ambao wanajua elimu ya uchawi wa kudhuru binadamu, wale ndo wanaunda vitu, vile vitu vinakuja vinawekwa, vinauzwa. Ndo ile nchi. Uchawi mwingi wanafanya hivyo. Au mtu anaoteshwa alafu anaunda ule uchawi. Sasa uchawi upo katika sampuli nyingi. Sasa majini yalivyo, jini anakuwa na uwezo wake Mwenyezi Mungu kampa wa kuyeyuka, kinyume na uchawi. Lakini kuna jini ni mchawi, kodi hivyo hivyo, ule ni uwezo. Na uchawi nimesema ni kitu, lakini uchawi ni vitu ambavyo huwa vinakusanyika vitu vingi sana, na kila kitu kinachokusanyika pale ni kitu ambacho ikiwa kama uchawi huo, najaribu kuongea vitu ambavyo watu watakavyonielewa, ikiwa kama uchawi huo ni wa kibinadamu, vitu ambavyo vitakavyokusanywa, tuseme labda uchawi wa tumbo, sawa eh? Uchawi wa kudhuru tumbo, mtu anaumwa tumbo, vitu vinatembea tumboni, sijui kitu gani kitu gani. Umeelewa vizuri eh? Kuna dawa inaitwa bir, inaitwa
Bir. Majina haya.
ulivyoisema bwana. Hiyo dawa ni ya Kiarabu, inafahamika, inaitwa bir, nyeusi hivi, inaitwa bir. Sawa sawa eh? Ile bir unakata sindano mwisho kule kwenye pembe, unaikata sindano hii ya kushonea nguo hii ya kushonea nguo hii, unaikata mwisho kule kwenye pembe
Sindano gani? Kuna viatu, kuna kushonea au Kwenye pembe ya tundu au ile ya kuchoma.
ile ya kuchomea ile, sawa, unaiingiza katika ile bir ile, unaitumbukiza, yani kile kipembe kile unakiingiza katika ile bir ile, sawa.
Bir.
Alafu sasa unachukua athari ya mtu unayetaka kumfanyia iko kitu yoyote yule,
Yaani athari viaje?
yani iwe ni nywele, iwe ni kitu gani, iwe ni kitu gani, mtu anachukua ile na yenyewe anadumbukiza mule mule katika ile bir. Akishamaliza anachukua karatasi, mara nyingi huwaga wanachukua nguo nyeupe, anaandika makusudio yake mule. Akishaandika makusudio yake, anachukua banzi la mtende bichi, anatia, anachemsha, sawa sawa, anachemsha ile inabadilika, inakuwa ya browni. Ikishakuwa ya brown anaiacha mpaka ichache. Astaghfirullah, watu wasinde wakafanye eh?
Ndio maana watu wanasema shirki.
Sawa sawa eh? Ile wanachukua ile mpaka inachacha kabisa, inachacha. Ikishachacha ile shekhe, inachukuliwa ile, analishwa mnyama
Kuku, mbuzi, ng'ombe.
au kinyume na kulishwa, anapasuliwa. Akishapasuliwa inatiwa, sawa, anashonwa, inatiwa kama ni tumboni mara nyingi sana anashonwa.
Huyo mnyama anashonwa hata kama amekufa.
Yani anapasuliwa, wana namna zao, anapasuliwa, anawekwa. Mara nyingi sana wanatumia paka.
Hatari.
Wanachukua wanamtia yule, alafu yale maji wanamwagia
Kivyovyote tena kwa juu.
kivyovyote vile. Shekhe, huo uvimbe huo utafanywa operation wewe, sijui kuna kitu kuna kinatembea, utafanya kila kitu shekhe, hakitoki.
Na.
Sasa nimetolea mfano kwa sababu gani? Kwa nini nimetolea mfano? Kwa sababu hii, huyu mtu anaweza akawa na ufahamu huo uchawi, lakini hana uwezo wa kuyeyuka, kwa sababu huo ni uchawi wa kutengeneza. Lakini uchawi wa kuyeyuka, yani uchawi wa kuyeyuka ni waga ni uchawi wa upepo, au ukapata msaada wa jini. Hapo ndo unapata mtu anakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuyeyuka. Anaweza akatumia uchawi wa upepo au msaada wa jini, lakini wengi wanatumia msaada wa jini. Uchawi wa upepo sasa hivi elimu hiyo hakuna, watu hawana, ila ipo. Ila kuna uchawi wa moshi upo. Huo uchawi wa moshi Upo kusini.
Twara huko.
Kuko kuna uchawi wa moshi. Ila uchawi wa upepo, kuna uchawi wa upepo upo.
Upo wapi huo?
Upo elimu hiyo. Sasa watu wengi wanatumia majini, nguvu za majini. Sawa sawa. Ila mcha Mungu anatumia nguvu ya Mungu kupotea. Anamwambia Mungu, naomba nipotee hapa niende sehemu fulani, anapotea. Au kuna vitu anavifanya alivyoelekezwa na nani?
Na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu. Vile ndo vinamwezesha akapotea. Sasa kwa kuwa hauna elimu, utaona mbona kitendo ni kimoja, lakini kumbe ni njia mbili tofauti. Sasa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu kwa namna ulivyokuwa mkubwa, na ndio maana watu wanashindwa kutofautisha. Nikatolea mfano hapo nyuma, kuna kitabu kinaitwa Ghazali. Ukikishika hicho kitabu kimetungwa kupitia Qur'ani na sio uchawi, sio kitabu cha uchawi, kimeandikwa mambo ya Kiarabu.
Na ni lugha ya Kiarabu ndani yake.
Sasa kile kitabu aliyekiandika amefundishwa na jini, uganga wa kijini. Na ndio maana hicho kitabu kikishika wewe mtu katika hali ya kibinadamu kinakutikisa.
Sasa shehe, hicho unataka kununua tena alafu hivi
Mimi hicho kitabu ninacho, nacho kitabu mimi huwaga nakifikia chini.
ukishiki kweli.
Kipo kwamba ni ilmu tu, na hata ujeje, hata uje kwa namna gani, sikupi, sikuonye. Bora nikuonyeshe kile kitabu ulichokiona na ule mzee, lakini hiki hata ufanyeje.
Mwalimu. Sasa tunafaidika wote.
Hicho kitabu Januari ni elimu kubwa, tunazungumza hivi tu, lakini elimu kubwa tunazungumzia malimwengu Januari.
Upatikanaji wake.
Mtu ambaye Januari hicho kitabu ni kina elimu kubwa. Mimi kwanza nilivyokipata, mimi sikugewa na binadamu kile kitabu.
Wewe ulikipata wapi?
Kuna mambo yalitokea tokea katika mambo yangu huko, tunakuja zawadi. Hii zawadi hii imeandikwa na fulani, tunakupa. Ndio nikagewa hicho kitabu,
Na ukasoma yaliyomo.
nikasoma yaliyomo.
Moja ya kitu kizito ambacho umesoma kupitia hicho kitabu.
Januari, hicho kitabu kina elimu nyingi sana. Hicho kitabu kina elimu ya kina elimu ya kukubadilisha wewe ukabadilika ukawa nyoka, sijui ukabadilika ukawa nini, ukabadilika ukawa chochote. Narudia niseme tena, sio ushirikina, ni elimu jamani,
Mwalimu. Sasa hili neno elimu ndo linawachanganya watu. Elimu vipi?
kwa sababu ni elimu iliyo, yani ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba, ipo, sio uchawi wala ushirikina. Na ndio maana zamani mashekhe walikuwa wakiheshimika, wakiogopeka, kwa sababu wana mengi ya ulimwengu, wana siri nyingi. Januari, ulimwengu una siri sana huu shekhe. Tunaishia tu kucheza kufa. Na kwa bwana mmoja anasema, shehe kila siku anasema siri. Kwa nini hazitoi hizo siri? Mimi mfano nikatoa mfano siri ya hiki kitabu. Mimi nikatoa siri ya hiki kitabu. Na hivi mpaka nakuja nazungumzia hivi kwa sababu ya maswali ambayo umeniuliza. Natoa elimu ya kubadilika, mtu kubadilika labda kuwa kiumbe fulani.
Na kwa Simba.
Mtu kubadilika kuwa hivyo, kuwa simba. Niambie itakuwaje?
Anabadilika shehe. Ukinizingua?
Niambie Januari kutakuweje? Na ndio maana ilivyo, mtu ukisema haya mambo watu wanasema abadilike yeye tumuone.
Mnyama huyo hapo.
Hatusemi kuwaaminisha watu, tunasema kutoa elimu.
Wewe kama utaamini, amini.
Mtu ujue, amini. Mtu ujue mambo yanaendaje, yakoje. Kuna elimu mtu ukiwa nazo ni kwa ajili yako. Muda wa kuishi ni mfupi sana. Kuna vitu utakiwa uvijue ili upate raha ya dunia. Elimu ndo starehe Januari, sio kulala kwenye mahoteli makubwa ya kifahari. Ukiwa na elimu unajiona kabisa nina uwezo wa kufanya hiki, shekhe, fahari hiyo. Ni mambo makubwa hayo. Mimi shekhe, ukiniona mimi maisha yangu yani kwa namna nilivyoyaweka ni ya kawaida. Kawaida kabisa.
Sijajiweka huko kwa sababu sioni starehe yake, sioni raha yake. Mambo ambayo ndio naona raha yake. Kwa mimi huwezi ukanibabaisha, sijui nitembelee migari mengi, sijui niwe na watu wengi ndio nionekanike huyu ana nafasi kubwa. La! Wewe hata usiponiamini mimi nilivyokuwa navyo vinanitosha. Yaani yake ya Mungu, alhamdulillah. Sihitaji imani yako. Mimi nakueleza kwa manufaa yako. Si Mungu kasema kwenye Qur'ani, atakayefuata si atakaache. Kwani ukiacha unamwachia nani? Si unajiachia mwenyewe?
Unasusa.
Unasusa, susa watu wale, habibi. Ukifuata kwa manufaa yako. Hakuna mtu kukushika. Fanya. Sitaki pesa yako mimi. Sisemi kwa ajili ya kupata pesa, la. Kwa ili nipate kundi la watu basi niwaaminishe nifanye hiki, sijui nifanye hiki, nifanye hiki. Kusudio langu watu wajue. Watakao sasa wavitafute. Na tutawapa elimu. Mimi zaidi elimu ambazo nitakazowagia watu ni namna mtu kuwa mcha Mungu, ili uwe sasa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi Januari na ujua uganga, lakini sijawahi kuutumia.
Na una uwezo kuutumia.
Na ujua habibi, mimi naujua uganga wa nyota na ufahamu vizuri, wanaonijua wanafahamu. Ninafundisha watu wakubwa katika uganga. Siwezi kusema sana, lakini niseme kwamba kuna yani hivyo. Yani mtu ambaye anasoma uganga huenda ikawa ukimuona wewe unatetemeka kweli kweli.
Huyo ni mwanafunzi.
Lakini mimi sijawahi kutumia uganga hata siku hii. Mimi natumia tawassul na Qur'ani bas.
Tawassul ni nini?
Na Qur'ani. Yani tawassul na tunatumia mabwana wakubwa, namtumia mtume mimi kwenye kumomba mambo yangu ghalasi. Na Qur'ani basi, yani Qur'ani basi. Kwa sababu najua siri yake. Na ndo nataka watu wafuate huko.
Unikumbusha kitu. Mwanzo wakati tunaanza ulizungumza kuhusiana na siri tatu ambazo zinapatikana kwenye Qur'ani na haziwezi kupatikana kwenye vitabu vingine.
Vitabu vingine.
Hii imekaaje? Maana neno siri kama ulivyokuwa unalizungumza hapo.
Nitawapa siri hii.
Moja tu.
Hii.
Kwa nini moja? Watu wataka zote.
Alafu nyingine watu watatafuta kwa
Haya, tupe hiyo moja.
Isome Qur'ani nyuma mbele. Namaanisha hivi. Ngoja nikutolee mfano. Namaanisha hivi. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad. Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tuanzie hapo kwenye hiyo.
Inavyosomeka kikawaida inasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inasomeka hivyo. Lakini sasa wewe soma hivi, walam yakul lahu kufuwan ahad, lam yalid wa lam yulad, Allahu samad, qul huwa Allahu ahad.
Ushanichanganya je?
Anza chini kwenda juu.
Yani vile inavyoisha kuna ile sura unaanzia huku kwenda juu, si ndivyo?
Januari ukisoma Qur'ani hivyo
Sasa mambo gani yanatokea baada ya kusoma? Maana wewe umesoma hapo.
yani iko hivi, mfano kama wasamai dhatil buruj, ukianza chini kwenda juu, ukisoma mara 12 unateka hisia za watu.
Kivipi?
Hujui kuteka hisia?
Sasa kutaka hisia inategemea
Kuna mtu ana hisia na wewe mwenyewe,
yani nakukubali ile vipi?
anakukubali, anakupenda, ila ukisoma hiyo unaziteka kilazima,
Tage ustadi.
unapunguza idadi ya wanaokuchukia, unaongeza idadi ya watu watakaokupenda. Ukisoma asubuhi Katika maji mara 7.
Mara 10 na mara ngapi?
Sawa? Ukapulizia maji yale maji kabla hujala chochote, yale maji ukanywa, mengine ukajipaka mwili mzima mara 7. Yaani ukasoma mara 7. Wasamai dhatil buruj, ukaanza chini huku kwenda juu. Ajabu ya Qur'ani. Allahu samad, ya Allah. Haya, ukaanza chini huku kwenda juu, ukaisoma katika maji mara 7 Januari asubuhi kabla hujala chochote. Elekea kibla
Mswaki tunapiga tupige.
asubuhi kabla haujala chochote. Kama utapiga mswaki piga, lakini tumboni kisiingie kitu chochote huku.
Sasa bora upige usiku kabisa hapo. Ukiamka asubuhi unaendelea na mambo mengine.
Unachukua unasoma kutoka chini kwenda juu. Sawa sawa. Hii ni tiba ya mashaitani, sio ya uchawi. Ni tiba ya mashaitani. Kama kuna jini limekupata, uko nalo mwilini mwako, soma hiyo. Alafu sasa kunywa yale maji mafundo 7. La kwanza, la pili, mpaka 7. Kunywa yale maji mafundo 7. Ukimaliza hapo, fumba macho, kaa hapo hapo, usiondoke. Fumba macho, ondoka, ukae chini.
Chini kwenye sakafu.
Yaani ukae chini, sio kwenye ukae chini, iwe katika zulia, iwe katika nini, lakini unafanya hayo umeketi chini, sehemu ya utulivu.
Unaelekea kile.
Ukishamaliza kaa, fumba macho, itakuwa bora zaidi. Ufanye uelekeo wa mlango, yaani uelekeo wa mlango, alafu ufungue ule mlango, ukae uangalie nje ya mlango, unaufungua, alafu unakaa unakunywa yale maji, ufumbe macho.
Unaufungua wote.
Januari, utakachokiona hapo, hiyo ni siri yako. Yaani utakachokiona jini Januari, unaweza ukamwona mdudu katoka live, ukamwona huyu hapa kaondoka, huyu anatoka. Hii mimi nishawambia mtu akaenda kumwambia mtu, huyo mtu kaenda kafanya, jini akatoka upande wa kushoto akamsonya. Nyo! We! Yaani ukifanya hivyo Januari, hakuna sheitani anakaa kwenye mwili. Wewe kuna watu wamehangaika na mashaitani miaka kwenda na kurudi. Fanyeni hivyo. Kaa, fumba macho, tulia. Na itakuwa bora zaidi ukae kwa muda dakika 20, dakika 30 umeketi chini. Lakini
Hata kama kuna vitu vinaendelea visikuyumbishe
visikuyumbishe, kwa sababu pale unamuua yule mdudu. Kile ni kiapo kibaya, unamnywesha kiapo yamini ambayo hawezi kuihimili.
kuhimili.
Mawili, aondoke au afe.
Akifa mwilini.
Hawezi, hakuna jini anakufa mwilini, haijawahi kutokea hata mara hii. Jini hafi mwilini,
Okay.
hawezi jini akafa mwilini. Majini mambo yao tofauti na sisi. Inawezekana kuna visa watu wamesikia jini amekufa mwilini, lakini huenda kuna mambo pia ikawa hayakukamilika kwa huyo mtu ambaye anasema majini anakufa mwilini, au kuna vitu pia kwa upande wake havikukaa sawa. Lakini jini kufa mwilini ni kitu ambacho hakiwezekani, na mtu huwezi ukamuua jini kirahisi hivyo. Labda sasa ugiwe njia kubwa kama hizi, na hii njia ni kubwa sana, si njia ya kuisema kama hivi hadharani, lakini tumeisema kuonyesha ukubwa wa Qur'ani. Kwa sawa? Sasa hapo ndo mtu uone Qur'ani hii yenye ukubwa huu inamuua sheitani ambaye ni kiumbe muasi, aliyemuasi Mwenyezi Mungu. Inakuwaje Qur'ani ikawa ni ushirikina? Niambie kitabu chengine chochote Januari kinyume na Qur'ani ambacho utasema maneno kwa namna yoyote jini ukaingia na yamini akatoka. Kitabu gani? Mtu asiyejua Qur'ani ataishambulia. Atasema Qur'ani haina maajabu, Qur'ani haiwezi kitu gani, Qur'ani haiwezi kitu gani. Huijui Qur'ani. Au halijakufika la Qur'ani, halijakupata la Qur'ani.
Qur'an ni kitabu kikubwa sana Januari, kina siri kubwa mno. Qur'ani ina kazi kubwa pia. Hivi unajua moja ya sababu za huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoangamizwa ni Qur'ani?
Ila tutakiwa tuwe tumeshaangamizwa.
Umma huu hivi wanawake wanavyonani wanavyovaa hivi, mambo yanavyokwenda hivi. Januari, mimi juzi nilikuwa naangalia Brazil, sijui nchi gani ile, wanawake wanajiuza barabarani, mtu akipita wanamkimbilia hivi. Tena huyu kashika bango, huyu anauza sijui 5,000, huyu haya
Hiyo Brazil, wakati hata hapa Dar es Salaam yapo hayo mambo shehe. Ala. Ngoja vijana wa D2 waone. Wapo.
eh?
Unapita huko bei gani? 10,000, 30,000. Yapo hata hapa Tanzania.
Mtihani. Sasa niambie kwa maasi haya, mimi kujua wanawake wanajiuza, najua watu wanawake wanajiuza, lakini kwa namna ile nilivyoona kwenye ile video ile ni tofauti sana. Kwanza umevaa vinguo huu, yani sijui hata nikueleze namna gani, lakini mtihani. Mungu anatuacha jamani, sababu ni Qur'ani. Na wapa siri nyingine, ukitaka nyumba yako iwe na nuru sana, jaza misahafu ndani ya nyumba. Hata kama haisomwi, jaza misahafu ndani ya nyumba.
Ngoja nikatafuta ilipo ninunue hata mitano bwana.
Umeelewa vizuri? Qur'ani Januari ni kitu kikubwa mno. Sasa uwezo mkubwa ulioko ndani ya Qur'ani ndo unawachanganya watu, wanashindwa kuelewa ushirikina ni upi na Qur'ani ni ipi. Mbona ushirikina sometimes mbona kama unafuata maajabu haya mengine? Umeelewa vizuri eh? Japokuwa nataka nikwambie tena nichanganye watu. Uchawi unaweza kutumia kwa tiba.
No.
Eh? Uchawi unaweza ukatumia kwa wachawi wana akili Januari. Mchawi anaweza akakufunga kifungo ambacho kujitibu lazima ufanye uchawi.
Okay.
Yaani kuna vifungo unapigwa, kuna pidi unapigwa. Mimi watu wakia sijui, lakini niseme tu hii dunia jamani ina siri sana.
Na mambo mengi.
Ina mambo mengi sana.
Mtu anaweza ukachukulia kawaida, kumbe kuna vitu
Kuna namna mchawi anakuchukua Januari, kuna mti anaenda na kulambisha. Unalamba ule mti, yani ulimi wako unalamba ule mti, unaganda hivi kwenye mti hivi, unaweka ulimi pale. Yani kuna samaki aitwa taa, ule mkia wa taa ule unafungwa hivi kwenye kichwa chako, unazungurushwa na kwenye mti usiku hapo umelala, unafanyiwa ushirikina huo. Januari, kifungo utakachofungwa hapo, kukitoa hicho kifungo mpaka watu waende katika huo mti,
hapo kwenye kujua sasa.
ndio uwe na mtu mwenye ilmu. Ndio maana kuna watu kuta wanahangaika na maradhi haponi kutokana na uchawi namna ulivyo. Sasa mimi nitakwambia kitu kwa faida. Jini yapendi makelele na majini wengi ni waoga. Nakupa siri.
Makelele, woyo woyo woyo.
Takuwa. Jini muoga. Hata mtu akipandisha jini, ongea kwa jazba. Wewe jini mpumbavu nini wewe? Umekuja vipi huku? Unatusumbua hapa. Basi yule jini atanyoa tu. Ongea kwa jazba alafu wewe jipandishe. Unanijua mimi? Unanijua mimi jini? Basi yule jini utamuona, hey, huyu nani? Ananywea.
Kwani ana uwezo wa kutambua wewe ni nani?
Sasa atumie sio muda huo kumjua mwanadamu sio haraka haraka Januari. Kumjua binadamu? Binadamu shekhe ni kiumbe mkubwa sana.
Okay.
Kuna mpaka atulie.
Lazima akakae kwanza.
Ndio baada kumbe yule mshenzi hana lolote. Sasa na wewe ndio utafurahi sasa.
Utajibana.
Lakini majini hawapendi kelele, kufokafoka vile ukiwafokea. Yeah. Jini ukimfanyia vile zile vurugu zile anakaa pembeni alafu anaangalia.
Vipi huyu?
Shekhe, kama una jini kweli utaenda kufokewa na kila mfokaji. Toka! Kimerudi. Hatoki yule. Ila kwa wakati ule unaweza kupata nafuu kwa sababu jini hapendi kelele.
Anatulia.
Jini yoyote yule hapendi kelele. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wanawafokea majini.
Na wanatulia.
Na wanatulia kwa sababu ndo silka ya majini, majini hapendi kelele.
Ukaisa ametibika.
Lakini hawatoki. Wapo. Majini wana njia zao kuweza kuwatoa. Sasa watu wa Kiislamu wengi sana wanauacha Uislamu, wanaenda sehemu zisizostahili kwa sababu nyingi. Januari wenzetu walichofanikiwa Januari ni saikolojia. Wamesomea masomo ya saikolojia, majibu, wana majibu ya hali za kibinadamu, wana majibu ya maisha ya kawaida. Mtu akiongea ile speech yake anakugusa kila kitu na anakujibu vizuri. Wameenda kusomea saikolojia. Katika Uislamu asilimia kubwa watu wameusoma Uislamu, kuna vitu hawajavishika, hawajavisomea. Na ndio maana hata ukimuona msemaji akisema, anavyovisema asilimia kubwa havigusi maisha ya watu. Wengi katika wasemaji katika upande wetu huku ni wachache sana. Sasa na hili pia nasema wasemaji waseme vinavyogusa maisha ya watu. Watu wana matatizo ambayo wanataka yatatuliwe kwa maneno, kwa hekima, kwa nini tena uvidadavue. Tutaandaa mada moja Januari, tutakuja kuzungumza kwa nini ukigewa radhi na mzazi radhi ile inakupata, na kwa nini haiondoki, na ikiwa sasa haiondoki na mzazi kafa ufanye nini? Ni namna gani utaweza kutengeneza mawasiliano yako we na mtoto wako? Ni namna gani utaweza kuwasilisha hisia zako kwa watu bila ya kuongea na watu wakakuelewa? Yako mambo mengi sana. Tuombe Mungu tuwe pamoja.
No.
Ilmu na hikma ziko, Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kikubwa sana. Wanaofananisha Qur'ani na ushirikina ni kwa sababu hawana elimu ya kujua ushirikina ukoje na ushirikina ni nini na Qur'ani ni nini. Hawajui maskini. Kwa jambo lolote ambalo si la kawaida ukilifanya, ushirikina, chawi. Mfano, kuna tiba ya mchanga kwa mtu alipata stroke. Unachukua mchanga ule unaupika mpaka unabadilika, unautia katika karai, unauchoma ule mchanga bila chochote, mchanga tu unaunani ule we mchanga wowote, niko nakuja mchanga wowote una nani ule sijui niseme unaupika uwe wa moto, kima chochote kile, uwe wa moto, mchanga uwe wa moto kweli kweli.
Bila kuweka chochote. Mchanga upo sasa. Kiasi gani?
Ule mchanga sasa baadaye ukianza kupoapoa ukiwa vuguvugu, unachukua unamtandika mtu mwenye stroke huku na sura unasoma katika Qur'an, unamchapa, siku saba anainuka, siku saba anainuka. Sasa vitu kama hivyo ukivifanya kwa watu wasiokuwa na elimu, hata wanafanya ushirikina wewe. Jamani, hatusemi ni ushirikina, ila ni kwa kuwa ni vitu ambavyo havijazoeleka katika masikio ya watu wala havijazoeleka katika macho ya watu, na ndio maana asilimia kubwa wengi wanaviona ni ushirikina. Hata haya tunayosema Januari ni mageni. Ndio maana mtu ataona hii ni ushirikina, huyu akasema haya ni ya kishirikina, lakini huu sio ushirikina jamani, hizi ni ilmu
Na zipo.
zipo.
Okay.
Tulikuja kuzungumzia, tumalizie, muda hautoshi. Tulikuja kuzungumzia mfano masala ya wanawake Januari. Unajua mwanamke Januari, kumpa furaha mwanamke ni kitu kidogo sana. Kwanza lazima uwe na uwezo kwa maneno yako umlize na umchekeshe kwa muda huo huo.
Alafu wali mwembo acha bwana.
Lazima uweze kuziteka hisia za mwanamke wako na acheke.
Aliye? Yaani pale pale au
Na ukifanikiwa hilo, yani ukaongea na mwanamke wako akalia, na baada ya kulia dakika 10 au dakika 5 ukamchekesha akacheka sana, ushamvuruga.
Ala. Akacheka. Ala.
Kwa lolote lile, kimbilio lake litakuwa ni wewe, kwa sababu mwanamke anaendeshwa kwa hisia. Kila anachokifanya mwanamke anakifanya kihisia. Ndio maana hata kula unamuona anakula hivi, yani ile ni hisia.
Muda mwingine mpaka unamwambia mkula basi mamangu.
Kula basi Ni hisia.
Mbona hivyo tena?
Yani mwanamke ni mtu wa hivyo,
Mara nimeshiba kumbe hajashiba.
ile tembea yake ni hisia. Na kuna vitu mwanamke anavifanya kwa sababu ya hisia. Anataka na wewe utumie hisia zako mechi mpate kitu hiki.
Kimoja.
Anagoma kula, unambembeleza, habibti kula mama, unaenda naye taratibu. Basi unapompoza na wewe wakati unapoa na yeye anapoa, mnakuja mnatengeneza kitu. Kuna mutashabiha pale mnautengeneza. Lazima huyu mwanamke atake kugandana na wewe anytime, muda wote. Ajabu, wewe mwanaume unaondoka unaenda zako kazini, mwanamke hana habari na wewe. Namna gani? Mfanye mwanamke wako akuone wewe ni dampo, kila kitu akutupie wewe, maneno akueleze wewe. Januari, hakuna mwanamke unayemuona wewe hapa duniani mwenye uzuri wowote ambaye hataki kusikilizwa. Na siri ya kumteka mwanamke ni masikio yako.
Yaani wewe ndio umsikilize
Umsikilize kwa muda mrefu
kuliko wewe anapokusikiliza.
kuliko wewe unavyo. Na mwanamke, shekhe, nataka nikwambie Januari, sasa hivi kuna mtihani, vijana wengi wanapenda kuchekacheka mbele ya wanawake zao.
Baya hiyo.
Mbaya, usicheke, acha kuchekacheka. Unacheka nini wewe mwanaume? Kwa nini unachekacheka?
Tena mbele ya mwanamke wako.
Mfanye mwanamke wako ndo achekecheke. Wewe kuwa mwanaume.
Cheka vipi?
Kwa sababu pia na hii inatokana na watu hawajafunzwa uwanaume, watu hawana elimu ya uwanaume. Huwezi ukawa na elimu ya wanaume kama hujaisoma Qur'an.
Unakuta ndani mwanamke ndo anakuchekesha kuliko wewe mwanaume unavyomchekesha mwanamke.
Wewe uje kuona mwanaume shekhe anacheka mpaka unajiuliza huyu nani?
Vipi tena?
Kashikwa wapi?
Ah, shehe vipi tena?
Wakati mwanamke ndo anatakiwa afurahi kwa namna hiyo. Mwanamke anapocheka, anapofurahi, na wewe ndo unafurahi. Ili mwanamke akufurahishe, sharti kwanza umfurahishe. Nataka nikwambie, nakwambia Januari, ikiwa kama mwanamke wako njia ya kumfurahisha ni kumpa hela, mpe hela afurahi. Akifurahi atakufurahisha,
Ada.
utafurahi na wewe Januari. Shabash.
Naam, naam. Okay.
Akifurahi na wewe utafurahi.
El Habibi.
Mwanamke hataki uzuri wako Januari. Mwanamke hataki sijui unene wako, urefu wako. Mwanamke hataki sijui ni, mwanamke anataka furaha yake kutoka kwako.
Kutoka kwako.
Shekhe, unaweza ukawa una nyumba na una magari, alafu kuna mtu akamchukua mke wako, ukajiuliza kwa nini, mbona mimi nina kila kitu?
Anamfurahisha tu.
Hauna kila kitu brother, hauna furaha ya mkeo. Furaha ya mkeo ipo kule, ndo maana kaifuata.
Mara akimwona fulani tu anacheka.
Mtihani. Sasa ni mambo kama haya. Sasa haya mambo, vitu kama hivi ni ilmu.
Ni elimu.
Watu hawana, watu wanakimbilia kuoa wakati hawana mafunzo ya kuishi na mwanamke. Unaishi na mwanamke, hebu unaulizwa wewe unaoa kwa ajili gani, unajibu nini Januari? Januari ukiulizwa unaoa kwa ajili gani, unajibu nini?
Nipate utulivu.
Umenijibu vizuri sana. Sana. Umenijibu vizuri sana. Sasa baada ya kusema hivyo, kujibu hivyo, unatakiwa uyatolee maelezo utulivu huo unaotaka wewe kuupata. Unaupataje Januari? Hapo sasa lazima uwekwe chini. Na ukitaka ufaulu, lazima ukae na watu waliopata elimu ya Qur'ani katika kumlea mke. Qur'ani ku full package Januari. Gari lako lazima ulihudumie Januari. Kwa nini usimhudumie mkeo? Mtu anaweka tairi nzuri kwenye gari, si ndio? Gari inapendeza, kila kitu kizuri.
AC ndani.
Sasa gari na mke, nani ana thamani?
Na mke.
Eh? Kwa nini usimnunulie mkeo jalbabi hata la 200,000 kama mke ana thamani kuliko gari? Kwa nini mkeo usimnunulie jalbabi la 200,000?
Okay.
Usimweke katika mazingira mazuri, kwa sababu ndo utulivu wako, ndo tunda lako lile Januari.
Sema shida shehe ya wanawake. Unaweza ukafanya utulivu na wao wakafanya utulivu.
Utulivu gani?
Unamhudumia vizuri.
Hakuna mwanamke asiyetulia kwa mwanaume mwenye wanaume na mwenye nguvu za kiume.
Wanawake shehe hawa.
Januari, hakuna mwanamke asiyetulia kwa mwanaume mwenye uwanaume. Nazungumzia wanaume anayejua majukumu yake kama rijali na mwenye nguvu za kiume. Hakuna mwanamke asiyetulia kwa mwanaume huyo.
Okay.
Anahudumiwa vizuri, anaridhishwa.
Ele. Naam, naam.
Bwana, ala yako. Sasa kama hivyo umeelewa vizuri eh?
Hey.
Lazima atulie tu. Mwanamke kila kilichopo katika mwili wake anataka ukione cha ajabu, kikustaajabishe Januari.
Ndio maana napenda kusifiwa sana.
Kila kitu chake.
Kisha mwambo una macho mazuri. Hata kufikiria tena nashindwa hata kuangalia.
Sasa we mwanamke shekhe, ukimtizama unamwona kaa gombero na anajijua huyu mimi aniona mimi kijusi huyu. Shekhe, lazima hisia kwako zitaondoka.
Okay.
Kila siku utalalamika mke wangu anipendi, lakini kumbe wewe ndio umeyatengeneza hayo. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima vijana waelezwe.
Wewe una tabia hata kumsifia basi mtu wako.
Umsifie mkeo, msifie mwanamke wako, pata naye muda wa kuzungumza.
Hata kama unamdanganya
Mchukue mkeo, mtoe out, nendeni mkakae sehemu peke yenu, muongee ya kwenu.
ya kwenu.
Muulize mke wangu, unapenda nini nikufanyie katika mwili wako? Tunapokuwa kule faragha,
Hiyo naichukua hiyo shehe.
tunapokuwa faragha, mke wangu, unapenda nifanye nini au nikufanyie nini? Japokuwa nakupa siri nyingine, kila mwanamke anapenda umsurprise katika tendo. Kila unapoenda katika tendo uende na kitu kipya. Chukua hiyo nyingine jamani. Sasa mambo ni mengi, lakini muda hautoshi, lakini kwa uchache ni hayo.
Kila ukienda hata yani hata ile kwa siku mara tatu.
Uwe mpya,
Ukienda asubuhi unakuwa mpya.
lazima uwe mpya.
Vijana pamoja na wanaume kazi tunayo.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza toka mwanzo kabisa wa mahojiano haya hapa, kwa sababu tumeelezea vitu vingi, lakini pia ni vya utofauti. Tumetoka kwenye topic kubwa, tumekuja kwenye topic ndogo, lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kukuelimisha na kukujuza kwamba kuna mambo mengi kwenye hii dunia. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Jan G's, nyuma ya kamera ni Chuda ndio ambaye alikuwa anahakikisha muda wote huo tunaonekana safi na poa sana. Hii ni Manara TV, Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.